Mzee Mfano, Mzee Mfano, njoo.
Ah.
Mbona nishangaa?
Bwana wewe unanitizama.
Tumetizamana.
Afu wewe unakuja hapa hodi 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 hodi. Mimi niko kule namaliza kukata la mwisho gogo eh.
Ah, utajua mwenyewe bwana. Sikia mzee, mimi kilicholeta hapa sio makelele, sijui unamalizia, sijui nini, hizo shida zako wewe.
Eh.
Mimi nimekuja hapa na shida zangu mimi.
Eh.
Dawa yako ulionipa haifanyi kazi. Yaani haijafanya kabisa kazi. Ni ya uongo. Sijui unanielewa?
Ah ah. Wewe hujajua kitu kimoja. Yaani hiyo dawa ukitaka ifanye vizuri, lazima kuna sharti hili moja ulitimize.
Masharti gani hayo ambayo mimi sikuyasikia? Uliniambia niweke huku, nimeweka. Chini nimeweka, kona zote ulizoniambia niweke. Sasa hiyo yani sehemu gani ambayo umeniambia mimi niweke ambayo sijaweka kusema kwamba dawa haifanyi kazi? Yaani unanichanganya.
Wewe hujaelewa. Yaani wewe inabidi ufanye jambo moja. Kwanza wewe umeniulizia hapa mtaani mimi ni mtu wa namna gani? Eh? Umeulizia watu waliopata dawa kwangu mimi wamepata mafanikio gani? Mimi nimewafanikisha. Nimewapa dawa kabisa ninavyokuambia. Sasa wewe mpaka ufanye sharti hili moja. Yaani ni kujigi jigi. Ni kujigi jigi. Ni kujigi jigi. Hapo dawa itakutibu.
Yaani wewe mzee una aibu. Yaani wewe unijigijigi mimi. Kisa tu yani hizi dawa. Sawa, sikia nikwambie. Mimi yani hapa nilivyokuambia nimevurugwa. Yaani hali yangu sio nzuri kiuchumi short. Yaani nilikuwa na madanga kibao yamekata yote, mtu naambia nitumie hela, mwingine mara nitakutumia, mwingine yani unapiga simu inaita hadi inakata. Na wewe unakuja hapo unaniletea sijui mara jigi jigi mara sijui nini, nakuwa sikuelewi. Sina hela, nadaiwa kodi. Yaani hivi unajua sina hela. Nimekuja hapa nimefunga kitambaa, nywele zimefumuka. Hivi sijui unanielewa nakwambia sina hela.
Sasa karibu kilingeni basi twende tukamalize hili dawa yetu.
Nikafanya nini?
Kwani tumeongea nini tena?
Mimi nataka dawa, sitaki mambo ya kujigijigi wala nini, kwa sababu nishakwambia lako nitakupa.
Ah. We vipi bwana? Mimi mwenyewe nipe sasa. Nipe nikupe.
Sasa sikia nikwambie, maana naona mambo yanakuwa mengi, maneno mengi, kelele nyingi. Hilo jambo unalotaka wewe mimi siwezi. Huwezi kunijigijigi, huwezi kunifanya kitu chochote kile. Zaidi ninachokitaka mimi ni dawa. Kwa hiyo kama ulishazoea kuwafanyia hawa wengine, wanaingia kilingeni, sijui kufanya nini, unawafanya nini, kwangu sahau. Hutopata chochote mzee wangu. Kama una dawa nipe, nitakupa hela yako. Siwezi kufanya kitu kingine kinyume na hapo. Siwezi.
Sikiliza, mimi ni mjumbe. Alafu nakaa na watu wengi, nakaa na marais huko, nakaa na mawaziri, nakaa na nani, wote hao nakaa nao karibu, tunakaa tunapanga ajenda.
Unanipa dawa unipi?
Mimi nakaa na bwana afya.
Unanipa dawa haunipi?
Nakaa na mbunge na waziri pale, tuna ajenda zetu.
Tutakutana.
Wewe. Ah. Yaani mtoto huyu ana rasta zimemshuka kaa leli ninavyokuambia. Ah, mtoto yani kama kaundiwa kabichi huku dagaa, mtoto yuko hivi tu peke peke ninavyokuambia. Wewe one day yes tu nitakupata wewe. Sasa yani ah, hii amerudi.
Sasa ndo ulinifanyaje vile? Yaani kile ulichokifanya pale ulikiona ni kizuri? Ukaniacha mwenyewe, ukanikimbia, mwisho wa siku unanisukumizia kwa mwanaume. Aya, angenipiga mimi. Yaani mimi nilitegemea mwili ulionao ukiwa kama mwanaume ungenitetea pale, ungevimba, ungemvimbia yule jamaa. Mwisho wa siku yaani wewe ndio ukakimbia.
Kwa hiyo sasa hivi tayari kabisa ushajisahau kama ni mke wa mtu. Hivi hata kama ungekuwa ni wewe mke wangu kakukuta pale, ungesimama?
Hata kama sasa ndio unikimbia, mimi angenipiga. Wewe ndio ulikuwa mtu wa kunisaidia. Alafu wewe uliniambia kwamba umepaka dawa sijui uonekani, sijui haya ikawaje? Hizo dawa zako zilikuwaje?
Yule mpumbavu naye kanisumbua tu, kanisumbua bure. Kanipa dawa nioge, alafu dawa zenyewe nimefika pale naonekana hivi kabisa naonekana. Yes, anajifanya msela. Wewe subiri, nitamuonyesha.
Wewe juzi leo umekimbia pale nyumbani, leo useme utamshughulikia huyo mganga wako. Utaweza wewe? Hautakimbia wewe kama ulivyokimbia nyumbani.
Kimbia tena. Mimi nakwambia sasa hivi akija, kama kusimama tunasimama naye, kama kupalingi tunapalingi.
Hakuna kumkimbia mtu. Wewe si unanipenda mimi? Na mimi nakupenda, siwezi kumkimbia mtu. Dada yangu huyo.
Ah, tumekutana tena.
Kabisa dada yangu. Unajua nini? Mwenyezi Mungu ana kusudio lake. Na kusudio la Mwenyezi Mungu hakuna binadamu atakayepinga.
Kweli kabisa sijui jambo gani alilokusudia kati yetu mimi na wewe.
Kusudio la Mungu ni lile ambalo binadamu sisi wenyewe tunatakiwa tulitamke, kwa sababu Mungu huwezi kusikia sauti yake kirahisi. Si umenielewa dadangu hapo? Nielewe kipengele hicho. Nataka nikueleweshe, nataka nikuweke sawa kabisa. Kwa hiyo kusudio lake Mungu ni liko hivi baina mimi na wewe dadangu. Na katika miongoni mwa watu wazuri wewe ni mzuri. Yaani nikisema niwapange watu hivi, wewe wa kwanza, wa pili, wa tatu utachukua namba moja. Yaani mimi kama mimi nakupa namba moja kama nitakuwa jaji. Alafu nikijaji wenyewe jaji mkuu. Kwa hiyo kusudio la Mungu dadangu, mimi nakupenda.
We kaka, uogopi?
Sasa mimi niogope nini sasa dadangu, wakati moyo wenyewe unazungumza?
Kakaangu, yani nakuonea tu huruma. Kwanza kabisa yani nina gharama kubwa sana. Tofauti na unavyonichukulia hivi naona tu napita pita, yani ila nina gharama kubwa sana. Kuanzia kule ninapokaa, chumba kile kinahitaji kilipiwa kodi. Sijui unaelewa. Lakini pia yani niangalie tu nilivyo. Unaona hii nywele? Hebu ishike. Usivute sana. Ukanyafua bure. Ya hii nywele inahitaji kila wiki niende nikaifanyie repair. Sijui unaelewa. Unanielewa? Unaona kucha hizi? Zinahitajiwa zitengenezwe. Sijui unaelewa pia. Kwa hiyo nakuonea sana huruma, lakini pia niangalie hata nilivyo. Unaona unachukua kipolepole? Eh? Unaniona sijui? Umeniona?
Nimekuona?
Au nigeuke tena?
Hamna, nimekuona.
Okay, nashukuru. Kwa hiyo jipange vizuri. Sidhani kama tutawezana. Haya, poa, bye.
Dada, lakini nifikirie, nadhani tutaonana tena. Malasta, mimi nimekuita hapa. Na nimekuita hapa nina jambo la kuzungumza na wewe. Na jambo ambalo nahitaji kuzungumza na wewe ni jambo ambalo muhimu sana, yani katika mambo ambayo nilokuitia, hili ni jambo la muhimu. Kwa sababu hapa mtaani wewe kila mtu anakuogopa. Yaani ukitikisa tu nywele zako namna hii.
Au sio?
Ehe, yani wewe unatakiwa uishi Canada wewe. Au umenielewa vizuri?
Mhm.
Kitu kingine iko hivi. Kuna kijana mmoja hivi mimi najua ananisumbuaga sana. Afu anamfuatilia mke wangu kishenzi yani. Na mshikaji mwenyewe anayenizingua mimi nilishamfuata, nikamuonya. Nikazinguana naye kishenzi, lakini kawa juu kuliko hata mimi mwenyewe. Yaani utafikiri yeye ndo mwenye mke. Kanizingua. Lakini bahati yake kidogo tu mimi ningemzingua, ningemkanda ule, ningemkanda.
Yule jamaa mieyusho sana mwanangu. Yaani unaongea hapo unajifagilia. Kama ungempasua ungempasua basi umenifuata mimi wa nini? Mbona nirushia babu afu mimi nishakwambia usinitee pigo za kiwake. Ukija hapa ndio na pointi yako. Habari za kuongea ongea sijui nitaka nimpasue si ungempasua. Hapo umefuata nini sasa? Acha habari zako nyeusi, wewe nenda kwenye point mzee.
Nataka nikuagize kwa udogo. Sawa, mimi nataka umfuate, umzingue. Aachane na mke wangu.
Haina noma. Sasa sikia nikuulize. Dogo gani kwanza unamzungumzia wewe?
Huyu dogo ana mbavu mbavu hivi kidali, mfupi mfupi hivi, ana hata ndevu, ani shombe shombe fulani hivi, anajifanya bisho sana yani.
Msubiri. Kuna dogo fulani hivi anakaa mitaa ya kati, mweusi mfupi hivi. Alafu ana ushombe shombe gani acha kumfagilia na wewe? Sio dogo ana ndevu ukishika hivi kama una ushaembe.
Huyo huyo.
Kama ni huyo mimi nishampata. Sema kitu kimoja mwanangu. Mimi ishu yangu hailalagi. Kwanza mtonyo upo?
Kuhusu mtonyo tu, wala usiwe na wasiwasi. Mimi nitakupatia mzigo wako baada ya kazi kuisha.
Baridi haina noma. Mimi nacheza. Wewe nikimaliza kule narudi hapa.
Poa fresh.
Mwanangu.
Poa.
Fresh haipingwi.
Poa poa itikeli.
Baridi.
Sikiliza dogo. Mimi bwana hapa nimechoka. Nime give up.
Mambo ya kugive up hapo ya nini? Hebu twende tukamalizie bwana ile jambo. Unachokaje sasa hapo? Lengo la kutoka huko mpaka kufika hapa ni kwenda Kilingeni. Sasa kwa nini unachoka hapa?
Wewe. Mimi sitaki kupelekwa pelekwa bwana. Alafu mimi mtu mzima, kaa ukijua. Mimi ndo mjumbe Kontawa. Father Town, Mother Town. Nimezaliwa da, nimekulia da. Naleta uni hapa. Mimi sio muuni bwana, sio muuni mwenzio mimi. Acha uni dogo. Ah.
Hebu acha kunichanganya bwana. Mambo ya Faza Town, Maza Town mimi siyataki.
Tauni hapa.
Sawa. Mimi lengo langu ili jambo langu mimi liishe. Umenipa dawa zenyewe hazifanyi kazi. Naenda huko matokeo yake naenda kuonekana, kila mtu ananiona. Mpaka nataka kupigwa. Hebu twende bwana.
Wewe unasema kweli? Umepigwa kumbe wewe punga wewe.
Acha pumbavu. Mambo ya kishenzi mimi sitaki. Tuondoke.
Nimekupa dawa kabisa ambayo una uwezo wa kuifanyia kitu kikafanyika. Eh? Maelekezo yote nimekupa. Imekuwaje?
Nimefanya kila kitu ambacho umeniambia. Sijakosea hata kimoja. Sawa? Na ujue kabisa mimi lengo langu nikifika pale, sitaki mtu anione, sitaki mtu yote anione, ni mimi na yule mwanamke basi.
Wewe kijana, mimi nikimpaga mtu dawa huwaga sipendage masiara. Nampa dawa iliyonyooka. Si umenielewa?
Na mimi ndo nataka hiyo iliyonyoka, lakini sio hiyo uliyonipatia mwanzo. Mimi hiyo sitaki, kwa sababu naenda pale inaonekana na kidogo nipigwe. Sasa hicho kitu mimi sitaki kitokee. Mimi nataka nikikaa na yule mwanamke, mtu yoyote asinione, ila yeye ndo aonekane. Sasa wewe umenielekeza vitu ambavyo mimi sivielewi.
Unasema kweli?
Kiko wapi? Ulikuwa unanikimbia nini sasa? Kinachokufanya ukimbie nini mwanangu?
Sasa mimi nimeona mtu anakimbizwa, kwa nini nisikimbie? Najihami.
Sikia nikwambie kitu mwanangu. Wewe huwezi kukimbia kama hujui ulichokifanya. Yaani wewe sio taila mwanangu, afu wewe sio kichaa. Sikiza nikueleweshe kitu kimoja. Nadhani kilichonileta hapa unakijua. Hata kama ukijua nakufafanulia sasa hivi. Oya, unamfahamu Kibindo nadhani, yani 100% najua unamfahamu Kibindo. Sasa kitu kimoja, sitaki majibu, sitaki maswali, sitaki chochote hapa. Kitu kimoja, kaa mbali na yule mwanamke. Yaani mke wa Kibindo nadhani namjua 100%. Kaa naye mbali mwanangu.
Kibindo ndo nani?
Unajifanya umjui Kibindo sio? Hivi mwanangu wewe mtu wa design gani mshikaji wangu, mademu kote waoni mwanangu? Hivi wewe wanawake umejazana kibao, wapo kibao kimboka sijui wapi. Wewe waoni wote poko wanatembea na wake za watu?
Mimi sijakuelewa mpaka sasa hizi unachokiongea ni nini maana yake?
Au sio? Sikia nikwambie kitu mshikaji. Yaani mimi kama unielewa utanielewa. Alafu leo naongea na wewe kistaarabu. Yaani huu ndio ustaarabu wangu. Mimi ustaarabu siwezi. Kuongelea kama unaongea na demu wangu au kama unaongea na mpenzi wangu mimi hiyo siwezi. Umenisoma eh? Nakwambia kistaarabu. Yule mwanamke achana naye mwanangu. Yule mke wa Kibindo achana naye. Kama ulikuwa hujui namzungumzia nani hapa? Namzungumzia Kibindo.
Kibindo ndo nani?
Wewe mjui Kibindo mwanangu? Unajifanya umjui sio? Kwa hiyo wewe amekujuaje? Oya wewe amekujuaje babu?
Mambo mengine sisi tunaelekezana tu tunaelewana mpaka tuanze kupigana pigana nini maana yake sasa?
Unazingua. Unazingua mwanangu. Alafu Kibindo mimi ndugu yangu. Yaani kaa naye mbali kabisa yani. Kama ulikuwa hujui Kibindo na namba chafu. Yaani hii namba tasa haigawanyiki, kaa na Kibindo mbali. Na sio Kibindo tu, na mke wake pia. Tena hasa mke wake. Wewe kavu nini wewe?